Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Hatimaye Feisal Salum Feitoto Zanzibar Finest apokelewa kwa kifalme ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyu ametua rasmi ndani ya kikosi cha Simba Sport Club na akipokelewa na maelfu ya mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club katika mtaa wa Kariakoo, mitaa ya Msimbazi, kunako makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club, hakikisha wanampatia furaha kwelikweli mchezaji huyu mara baada ya mashabiki wao kumsubiri kwa hamu kwelikweli kwa kipindi kirefu uji wake ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, na ilifikia stage wakakata tamaa kutokana na taarifa kuwa ni nyingi kwa kipindi kirefu zikimhusisha mchezaji huyu kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club, huku ikiwa taarifa hiyo ikigonga mwamba kwa kipindi kirefu na kuona bila mafanikio. Sasa tunapozungumza mchezaji huyu ametua rasmi ndani ya klabu ya Simba Sport Club na maelfu ya mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza kuhakikisha wanampokea mchezaji huyu. Hiki ambacho kimeweza kufanywa na mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club ni zaidi ya upendo kutokana na jinsi walivyoweza kujitolea. Ni mashabiki wengi kwelikweli ambao wamehakikisha wanatia timu makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club Msimbazi, pale Kariakoo katika makao makuu ya klabu ya Simba Sport Club, ambapo Simba Sport Club wakiwa na mapokezi rasmi ya mchezaji Feisal Salum, ikiwa ni ingizo jipya la mchezaji huyu kuelekea katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali, ikiwa ni ingizo jipya katika kikosi cha Simba Sport Club. Klabu ya Simba Sport Club imeweza kumsajili mchezaji huyu mara baada ya kuingia hatua ya robo fainali na kupewa nafasi ya kusajili mchezaji ambaye wanaweza kuona anaweza kuongezea nguvu kikosi cha Simba Sport Club, wachezaji wawili kila timu. Sasa Simba Sport Club wamemchukua Feisal Salum pekee na kuona inatosha kabisa ukiongezea nguvu kikosi cha wanarunyasi. Ni mtazamo wako unaandikia maoni sehemu section, na mtazamo gani kuhusiana na ujio wa Feisal Salum kukiongezea nguvu kikosi cha Simba Sport Club kuelekea kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo finali? Ni mtazamo wako, weka maoni sehemu section na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see the next time.